Mpe maiki kidogo. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Mimi kwa majina nimesema naitwa Abubakar Mribe, na wewe umesema unaitwa nani? Haya. Kakangu umesema unaitwa nani?
Koech.
Kipkoech. Jina la kwanza ni? Unajua Kipkoech huyo ni kochi.
Vincent.
Vincent. Sasa Vincent, kwanza huenda pengine umepata fursa kubwa sana kwa sababu si Waislamu tulikuwa tunaswali msikitini pale, lakini leo tumeonelea hapana, sisi watu wa Nakuru pamoja na udhaifu wetu, wacha tusimame njiani angalau tuhubiri maneno ya Mwenyezi Mungu. Na katika kuhubiri kwetu, labda pengine kocha, labda pengine una swali la kuwauliza Waislamu. Uko na swali la kuuliza Waislamu, kwa sababu sisi sasa hii tunawakilisha yani Waislamu wote wa kaunti ya Nakuru. Sisi tumejitoa mzima mzima, tunawakilisha.
Kama niko muadhara, unasikia niko muadhara saa hii.
Sisi ni kana kwamba ni mabalozi wao. Tukisimama hapa, huenda pengine una swali la kuwauliza Waislamu.
Mimi nafikiri ni saa 2 na nusu hapo nitatoka hapo late.
Kocha, uko na swali?
Nitatoka late hawa nafikiri.
Ndio, niko na swali.
Haya, uliza.
Swali la kwanza.
Aha.
Wallahi siwezi. Ambia tu aje ashike kazi leo, ongea naye.
Naona Waislamu sana sana, kwa sababu nilikuwa naona
Wallahi hapa hapa ni ngumu sana. Najua niko hapa ndo nachukua kamera hapa, niko kamera.
kwa kuhusiana na Kristo. Ukiangalia Waislamu ni kama wanapendana hawa wenyewe peke yao, ama wakiwa na mambo ya kusaidia wanasaidia hawa Waislamu wenyewe.
Labda wewe unaishi na Waislamu, si ndio?
Ndio.
Majirani zako ni Waislamu.
Ndio.
Kwanza sisi kama Waislamu, kwanza tunaambiwa jirani, jirani, jirani. Tunaangalia tukisimama hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kama Waislamu, jirani tunaangalia nyumba 40 kwenda huku. Tunaangalia nyumba 40 nyuma yetu na kulia kwetu na kushotoni kwetu. Hao ni jirani zetu, tuishi nao kwa wema. Sisi kama Waislamu tunaambiwa tuishi nao kwa wema, sawa? Sasa labda pengine ukiona Muislamu anafanya mambo hayo, hayo ni udhaifu wa ubinadamu, lakini Uislamu wenyewe haujamwambia afanye hivyo kwechi. Sijui unanielewa?
Nakufahamu.
Unajua kuna dini, sawa? Dini ni ya Mungu, sawa? Na ina sheria zake. Ndio maana kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu umekwambia nyumba 40 kwenda huku, hao ni jirani zako. Nyumba 40 kurudi nyuma na kulia kwako na kushotoni kwako, hao waishi salama, waishi salama mbele zako, na yoyote yule atakayekuwa na shida ambazo wewe huenda unaweza kumsaidia, kwa sababu ubinadamu uko pale pale. Ubinadamu na dini ni tofauti, sijui unaelewana? Ndio maana Qur'ani, sikiza hii Qur'ani mwalimu, mpe huyu, sikiza Qur'ani inatuambia nini mwalimu?
Ehe.
5:82 Qur'ani 5:82.
Qurani ngapi?
Sasa sikiza Qur'ani penye inazungumza.
Inasema Qurani sura 5 aya 82 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Safiri na utawaona,
Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
na utawaona walio karibu na Waislamu ni wale wanaosema mpe huyo.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Qur'ani imesema utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni kina nani? Ni Wakristo. Kwa sababu gani? Unaona mfano, unaona hii nyumba huenda pengine ni ya Mkristo, sawa?
Ndio.
Lakini wenye wanaishi hapa huenda hata ni Waislamu, wapangaji wake huenda ni Waislamu, na huenda pengine nyumba ambayo unaweza kuwa unaishi wewe, kama unaweza nyumba ambayo unaishi si bado inatangamana na Waislamu na Wakristo.
Ndio. Ndio.
Sasa huo ndio rafiki ambao Qur'ani imezungumza. Kwa hivyo huenda pengine chenye unaona kwa Waislamu huo tuseme ni udhaifu wa mtu binafsi, lakini dini imesimama kidete haki za jirani. Ikisimama haki za jirani, haijaangalia huyu pengine ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Sawa kweli, sio kweli?
Ndio, ni kweli.
Labda pengine una swali lingine.
Swali yenye niko nayo, nasikia hapo umeongea kuhusiana na Paulo, na nimekuuliza hiyo swali ukanieleza ya kuwa unaweza pata sisi tumeumbwa kwa moyo wa udhaifu, na pia ukisoma Biblia vizuri unaona hapo Paulo alikuwa na udhaifu, na kwa sababu ilikuwa ni ubinadamu ndio unaona Paulo alikuwa na hiyo shida, kwa sababu unaona anasema yani yeye Au kwa sababu alikuwa anaongelea kuhusiana na huu mwili wetu hii udhaifu.
Na udhaifu, si ndio? Sasa labda pengine mimi nataka nikusaidie, sawa?
Yep.
Kati ya Paulo na Yesu kwanza. Kwanza wacha tuangalie mafungu. Paulo sana naye ametumwa na Mungu, si ndio?
Ndio.
Paulo anasema mwenyewe ametumwa na Mungu.
Na Mungu.
Haya, mpe huyu tumuulize Yesu ushahidi pengine wa Yesu kwanza. Mwalimu, nipige 3:34 Yohana. Sasa ushahidi, wacha tumuulize Yesu.
3:34 Yohana inasema hivi, 3:34 kitabu cha Yohana
Safi. Aha. Sasa sikiza maneno mafundisho, ndio pale Paulo akasema kweli mimi mwenyewe nimeona ndani ya nafsini mwangu ya kwamba inipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Nazareti. Sasa sikiza katika Biblia Yesu anasema nini?
inasema hivi, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu kuyanena maneno ya Mungu,
Safi. Mpe huyu. Yesu anasema yoyote yule aliyetumwa na Mungu huzungumza aliyo Mungu. Tumia maiki.
Hadi ya Mungu.
Aliyetumwa na Mungu, aliyetumwa na Mungu huzungumza aliyo nani?
Mungu.
Na Paulo naye anasema ametumwa na nani?
Mungu.
Haya, mpe huyu. 7:12 wa Korinto wa kwanza. Paulo anasema nini? Yesu amesema aliyetumwa na Mungu, aliyetumwa na Mungu huzungumza aliyo Mungu. Na Paulo naye anasema ametumwa na Mungu. Sasa wewe Paulo anasema kwa jina la nani? Twende.
lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana.
Safi. Nawaambia mimi, mpe huyo. Hoja ya kwanza, Yesu anasema aliyetumwa na Mungu, aliyetumwa na Mungu huzungumza nani?
Mungu.
Na Paulo anasema watu wengine nawaambia mimi, wala sio nani?
Sio Mungu.
Si unaona sasa utofauti? Wewe mwenyewe shuhudia mwenyewe, yaani mafundisho yake yanaenda kinyume na manabii wenza. Ndio sisi Waislamu tunasema Paulo sio mtume. Uko na swali?
Sina andiko sawa.
Labda pengine kidogo mzee Koech hapa, kwa sababu Koech hapa au pia ni mnandi wenzako, mashallah. Wacha pengine mzali njoo zungumze naye kidogo, huenda pengine mkafahamikiana kinyumbani zaidi inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe ndugu yetu.
Mwite.
Habari ya brother.
Salama sana.
Hiyo mune.
Chama ge.
Ichomege. Iyo bu komosta inu ne Kenya ni.
Baringo.
Oh, ibo Baringo hii. Oh, Baringo ne ami Kipsaramai.
Ami Mariga.
Kipmochongoi. Oh, sawa kabisa. Aina ke kurena Ali Kipkemboi Arap Kogo. Iba kokwet eng yami Keiyo yo. Akiit Keiyo?
Monge.
Sawa kabisa. Sasa ndugu yangu umesema huna swali.
Sina swali.
Umeuliza ukamaliza.
Nika.
Sasa mimi niko na swali.
Ndio.
Mama kija kwa hii pande hii.
Mungu wako ni yupi?
Ni huyo tu wa Biblia.
Yupi sasa?
Si ni Mungu Yesu Kristo.
Oh, Yesu Kristo. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka. Kwa sababu najua baadhi ya Wakristo, si Wakristo wote, baadhi ya Wakristo wako na imani kama yako. Wanasema Yesu ndio Mungu wao, si ndio? Kweli?
Ndio.
Wanasema Yesu ni nani?
Ni Mungu wao.
Baadhi ya Wakristo. Lakini wale Wakristo ambao wamekula kitabu kisawasawa, wenye wamesoma Biblia, wenye wamesoma Biblia vile inavyotakikana kusomwa, wenye wamesoma Biblia vile Biblia inatakikana kusomwa, hawako kama wewe, hawana hiyo imani. Wanajua Mungu yule ambaye anafaa kuabudiwa ni Mungu aliyemtuma Yesu. Ushasoma John 3:16? Najua Mkristo yote anajua. Wewe ushaisoma?
Najua kuhusiana na Mungu, nikisema mambo ya Yesu, kuna utatu ya Roho Mtakatifu.
Inasemaje? John 3.
So nilikuwa naongelea hata nikimwabudu Yesu Kristo, unajua kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana.
Yep.
Sasa nani anatakana kuabudiwa? Mungu Baba ndiye anatakana kuabudiwa ama Mungu Mwana ama Mungu Roho Mtakatifu?
Ni Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba
Oh, kwa hivyo Mungu ni watatu hapa. Kuna Mungu Baba, alafu kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
na Mungu Roho.
Sasa Mungu Baba ni yupi? Ni mgani? Mungu Baba ni mgani?
Baba. Hiyo yote ni utatu ya Roho Mtakatifu.
Ndio nasema umesema kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
So
Mungu Baba ni yupi?
utatu ya Roho Mtakatifu.
Mungu Baba ndio mgani? Yule ambaye kwamba unasema anafaa kuabudiwa. Haya, Mungu Mwana ni mgani?
Ni Yesu.
Haya, Mungu Roho Mtakatifu ni yupi?
Ni ambayo unajua kati unaokoka kuna huo roho ambayo inaweza kuingia ndani yako, alafu inaweza kukuongoza katika neno la Mungu.
Ehe. Ndio. Sasa
Yep.
Mungu alijua, ndiye alituumba na akaumba mbingu na akaumba nchi na vyote vilivyomo. Hebu mpe ndugu yetu.
Naam.
Hebu tusomee kitabu cha Biblia 11:26 Kumbukumbu la Torati.
11:26 Kumbukumbu ya Torati kwa wale wenye kuandika.
Ndugu yetu anasema Mungu wake ni Yesu.
Safi. 11:16 Kumbukumbu ya Torati nasema, angalieni na waekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Inasemaje? Hebu mpe ndugu yetu. Mungu anasema leo ameweka mbele yetu baraka na nini?
Na laana.
Sasa tusikie baraka ni gani na laana ni gani. Mpe ndugu yetu.
Naendelea kusema baraka, baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana.
Na ndio, ndio, ndio. Hebu mpe ndugu yetu. Baraka ni gani?
Unaposikiliza maagizo ya Bwana.
Haya, mpe aendelee. Yaani unaposikiliza maneno ya, kama unataka tu baraka, ni usikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Tusikie Mwenyezi Mungu anatuambiaje kwa Biblia, eh?
Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo.
Naam.
Na laana ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu msigeuke.
Ndio. Yaani anasema baraka ni pale ambapo ukisikia utakaposhika maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambaye anakuagiza leo hapa. Na laana ni pale ambapo kwamba utawacha kuyasikiza maagizo ya Mwenyezi Mungu ama kutii amri ya Mwenyezi Mungu, je, Mwenyezi Mungu atakuagiza leo hapa. Endelea.
Mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandamana na miungu mingine msiyoijua.
Ndio. Ndio. Mpe ndugu yetu. Sasa kitabu nasema baraka ni kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anakuagiza leo, na laana ni pale ambapo kwamba utawacha kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu yenye amekuagiza leo. Alafu akasema kama utaanza kufuata miungu mingine ambao sikukuagiza. Umesikia?
Ndio.
Sasa miungu mingine ambao wewe unafuata ambao Mwenyezi Mungu hajaagiza leo hapa ni kama hiyo kumwabudu Yesu. Sasa tuangalie, je, Yesu anasemaje mwenyewe? Kwa sababu tunajua Yesu alikuwa duniani hapa na akaishi miaka 30, si ndio?
Ndio.
Tuangalie kama kuna chapter hata mmoja alisema yeye mwenyewe aabudiwe ama alikuwa akimwabudu nani? Mpe ndugu yetu.
Naam.
Hebu tusomee kitabu cha Yohana 14:28.
14:28 Yohana, kwa wale wenye kuandika.
Na sasa mwenye anaongea hapo si Koech wala mimi Kipkemboi hapa. Mwenye anaongea hapo ni Yesu mwenyewe akiwa duniani, akiwa hai hapa duniani. Alikuwa hajaenda mbinguni. Anasemaje?
Safi, nasema 14:28 Yohana inasema, mlisikia ya kwamba mimi nawaambia
Naam. Mulisikia ya kwamba mimi niliwaambia, Anasema mimi naenda zangu tena anarudi, na hata Waislamu wanajua hivyo kwamba Yesu alikuwa na akaondoka na bado atarudi.
naenda zangu tena nakuja kwenu.
Anasema nimewambia, iendelea.
Kama mungalinipenda
Anasema nyinyi kina Koech, kama mngekuwa mnanipenda mimi Yesu, mngelifurahi kwa sababu ndio, kwa sababu naenda kwa Mwenyezi Mungu.
mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Kwa sababu gani?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kuliko Mpe. Yesu mwenyewe anasema nani ni mkuu?
Baba
Ambaye kwamba ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hapa inamaanisha kuna Mungu na kuna Yesu, vitu viwili tofauti. Sasa huyo Mungu ambaye kwamba Yesu anasema ni mkuu kumshinda, Yesu alimwabudu miaka yote 30 akiwa duniani. Ushahidi Luka 12 6:12 Luka. Alafu sasa utaniambia wewe unamwabudu Yesu.
6:12 Luka.
Nani amekwambia umwabudu Yesu? Kwa sababu Yesu mwenyewe tuangalie alikuwa akimwabudu nani?
Sasa nasema Luka 6:12 nasema ikawa siku zile
Ehe. Inasemaje? Yesu anasema, kitabu inatuambia ikawa siku zile
aliondoka akaenda mlimani
Yesu akaondoka akaenda mlimani Alienda Gethsemane kule, yeye alikuwa akienda Gethsemane.
ili kuomba.
Kama angekuwa hapa, labda angekuwa akienda Kirieta. Kuna mlima mkubwa hapa kabisa. Pengine hata angekuwa anaendaga huko. Akaenda Gethsemane, akaenda kufanya nini?
Ili kuomba.
Akaenda kufanya swala ingine ambayo Waislamu wanasema tahajjud. Anaenda kuhubiri, kufanya maombi huko. Akafanyaje?
Akakesha usiku kucha
Huyu Yesu ambaye ndio Mungu wako yetu hapa
katika kumwomba Mungu.
akakesha usiku kucha kule mlimani akimuomba Mungu. Mpe. Yesu anamuomba nani?
Mungu.
Akakesha usiku kucha kumuomba nani?
Mungu.
Na wewe unakesha usiku kucha kumuomba Yesu. Wewe ni mpinga Kristo. Sasa inatakana kuanzia leo uombe Mungu yule ambaye kwamba Yesu alikuwa akimuomba. Sawa?
Ndio.
Wacha nikupe andiko moja alafu nikupe jirani yako hapa akusalimie.
Naam.
Tumusikie Yesu anasemaje katika 5:9 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 5:9.
6:9.
6:9 Mathayo mtozo ushuru. Kwa wale wenye kuandika 6:9 Mathayo mtozo ushuru nasema
Yesu hapa nakupeleka kwa Yesu mwenyewe, hata sijakupeleka kwa Mtume Muhammad ama kwa wengine kule.
Inasema 6:9 Mathayo nasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Naam. Mkiwa katika kuswali, swalini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, Hebu mpe kwanza.
jina lako litukuzwe.
Nani anaongea hapo?
Yesu.
Na yuko wapi? Duniani, si ndio? Sasa kama ingekuwa ni yeye ndiye anafaa kuabudiwa, angesema mkiwa katika kuswali, swalini hivi: Baba yetu ambaye kwamba tuko na wewe hapa, jina langu litukuzwe. Umeona? Lakini kwa sababu yeye yuko na wanafunzi hapo na anafundisha, anasema mkiwa katika kuswali, swalini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe riziki ya kila siku. Yaani anasema aliye mbinguni. Kwani alisahau kwamba yuko duniani saa hiyo? Huyo Mungu wako alijisahau kwamba yuko duniani? Umeelewa eh? Sasa umeelewa kuna tofauti ya Mungu na Yesu, sawa? Sasa kuanzia leo inatakikana muabudu Mungu yule ambaye kwamba Yesu alikuwa akimwabudu, kwa sababu ukiendelea kumwabudu Yesu alafu kwa bahati mbaya kifo ikupate, ukiendelea kumwabudu Yesu, siku ya kiyama unaenda motoni. Yesu atakuruka futi 10, atasema ai, huyu jamaa nilipotoka duniani niliwaambia kabisa kuabudu wewe, na mimi mwenyewe nilikuwa nakuabudu wewe. Sasa nilipotoka sijui alitoa pia mafundisho, kwa sababu kwa mafundisho yote Biblia ukianzia Ufunuo, yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna pahali hata pahali pamoja Yesu amesimama na akasema abudiwe yeye. Umeelewa eh? Uko na swali lingine?
Niko na ingine.
Hebu uliza.
Huyu Yesu na Muhammad, kwa sababu unaona hata Waislamu wakiomba unasikia sijui Muhammad.
Oh, Muhammad Rasulullah. Oh, kwa hivyo pengine unafikiria hata na nyinyi mwabudu Yesu pande hii, Waislamu wanaabudu Muhammad pande ile, si ndio?
Yeah.
Ndio labda nafikiria hivyo. Sawa. Ustadi, huyu ndugu yetu hapa Ustadh Abubakar Kipkoech Arap 9 atakuja kujua kwa familia. Je, ndugu yetu anataka kujua, anasema wao wanamwabudu Yesu pande ile, sasa na nasikia mnasema sema Muhammad pande hii. Kwa hivyo inamaanisha na nyinyi mnamwabudu Muhammad. Karibu Ustadh Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai kutokana na hali ya anga, lakini coach,
Ndio.
kuna swali ulikuwa unaendelea kuuliza, nataka umalize hamu yako. Hebu ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema huyu Muhammad na mukisema neno Naona kuna Muhammad anaongezwa hapo.
Ehe. Okay, sasa kwanza kabisa Muhammad ni nani? 33:40 Qur'ani.
33:40 Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim. Nasema 33 aya yake ni 40 kwa wale wenye kuandika Qur'ani.
Ndiyo. Nafikiri kesho Mungu akijalia tutakuwa safarini, lakini leo tunataka tu tuzungumze mambo mawili matatu, lakini kutokana na hali ya anga pengine huenda isiruhusu kuendelea zaidi hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Sasa tunasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Bali ndiyo ndiyo mpe. Yeye Muhammad ni mtume wa nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu. Tena yeye Muhammad amekuja kufunga silsila ya manabii. Hakuna nabii atakayekuja baada ya Mtume Muhammad. Tumefunga silsila ya manabii kupitia Mtume Muhammad, sawa?
Ndio.
Na wewe unamfuata Muhammad au unamfuata Yesu? Naomba vijana kidogo tafadhali tuheshimu mkutano wa Mungu. Twende mkakae pale tafadhali. Mkiwa na shughuli zenu hizo hakuna mtu anaingilia. Nini?
Kwa sasa bado mimi natafuta laini.
Ndio. Unatafuta laini.
Ndio maana yake unajua nikiangalia wokovu ya sasa inachanganya.
Ndio.
So ndio maana yake nimekaa hapo chini nikiyasikiza mafunzo ili nione mwelekeo iko pande gani.
Asante. Sasa wewe endelee, maliza.
Yeah. Mimi sijakuja kupinga neno la Mungu, lakini nimekuja kuyaona mali kuna ukweli.
Asante.
So
Hata sisi Waislamu hatujakuja kupinga neno la Mungu, bali tumekuja kuweka neno la Mungu wazi, mtu achague pale anapotaka kwenda.
yes. Ndio.
Unaona bana? Kwa maana Waislamu ama katika Uislamu tunaamini manabii takriban manabii 124,000. Katika hao manabii yupo Yesu, yupo Muhammad, yupo Ibrahimu, yuko Eliasa, yuko Elias, yuko Ibrahim, yuko Isaka, yuko Ismaili, yuko Musa. Wote sisi Waislamu tunaamini. Unaona bana? Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya pili aya 136, aya 130. Mwenyezi Mungu anasemaje?
230 bismillahirrahmanirrahim. Nasema na ni nani?
Ndiyo.
130.
Qur'ani 230. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo ni 136 mwalimu. Nasema semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Na nani? Tuambie nini? Mwanzo kabisa tunaambiwa sisi Waislamu tuwaambie Mayahudi, Jews and Christians. Tuwaambie nini?
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu. Pili, baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, endelea.
na yale yaliyoteremshwa.
Anasemaje?
Anasema basi yake pale tahmidi imefika na nilikuwa nafasi vizuri.
Ndio. Oh, basi imefika tahmid. Usije ukawacha, lakini hebu ngoja kwanza niangalie muda. Nataka uende asante, imefika, lakini kabla uende nataka uende kama umesilimu. 3:19 Qur'ani, msomee hapo.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka, bismillahirrahmanirrahim, nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Bila mpatie. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Ni Waislamu.
Ni Uislamu. Ndio kwa maana katika Uislamu mtampata Yesu, katika Uislamu mtampata Muhammad, katika Uislamu mtampata Ibrahimu. Sasa wewe unataka uende Mombasa, kule Mombasa unakokwenda pia sisi tunakuja kesho, Mungu akijalia, tunaanza katika mji wa Voi.
Ndio.
Tunaanza muhadhara huu kama huu Voi.
Asante.
Unaona? Alafu kisha tukitoka hapo kwanza tunaanza Mtito Andei.
Ndio.
Baada ya Mtito Andei tunaingia Voi pale Voi Town.
Okay.
Baada ya Voi Town tunaingia pia Mackinnon Road. Unaelewa?
Leo.
Sasa mimi nataka uende ukiwa Muislamu ndugu yangu. Kwa Muislamu si lazima ubebe meza, si lazima ni kukubali Mungu ni mmoja.
Kabisa.
Kukubali mitume wa Mungu. Wewe unakubali Muhammad ametumwa na Mungu kama ulivyosikia kwenye Qur'ani?
Ndio.
Si unaamini Yesu katumwa na Mungu?
Ndio.
Si unaamini Mungu ni mmoja?
Kabisa.
Basi wewe ni Muislamu wewe.
Asante.
Katika majina ya Kiislamu unapenda jina gani? Kuna Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Yusuf, Ibrahim. Wewe unapenda gani?
Ali.
Ali, takbir. Ali yuko hapo, Ali Kipkemboi. Unaona? Sasa ili upate kuwa Ali wa kweli, utarejea haya maneno machache nyuma yangu, sawa?
Ndio.
Sema ashhadu alla ilaha Ilaha
Ashhadu alla
Ilaha illa Allah wa ashhadu anna
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Naomba kijana tafadhali, kijana kidogo heshima, fanya heshima, fanya heshima, gamu yako sikuoneshe. Unataka kuleta sema, nakiri kwa moyo
na kwa moyo ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja,
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Tayari hapo ushakuwa Muislamu. Pale ulipokuwa unasema ashhadu alla ilaha illa Allah, tukafika pale kwa Muhammad, sema wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Washhadu wa ashhadu na Muhammad Rasulullahi.
Basi tayari Ali umekuwa Muislamu wa kweli. Sasa karibu sana Ali, hebu angalia kama kuna pamphlets kidogo hapo kwenye vitabu huko chini, umpatie makala mbili tatu ende nao Mombasa huko. Oh, Mombasa sehemu gani upo kule Ali?
Anaenda Ukunda pale.
Ukunda?
Ukunda pale anavuka Likoni.
Basi. Mpatie haraka haraka gari ndio ile, na kabla hajaondoka gari msubiri Ali haraka haraka. Kama mpe hiyo moja, kama kuna zingine zilikuwa hapo chini kwa mfuko zingine.
Ah, sawa.
Hebu Waislamu mkono juu.
Pale Ukunda kwanza angechukua.
Msomaji. Yeah. Hebu Waislamu wa kweli mkono juu. Tushushe. Hebu Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Salamu alaykum Haji. Vipi? Mwenzako naye amesilimu ama bado?
Nishasilimu tayari.
Ulisilimu lini?
Ni 2004.
Asante. Shikana huyu kijana mzuri huyu. Amesilimu na yeye anafuata dini, sawa? Asante, karibu sana. Hebu tumesema Waislamu ni wangapi hapa sijaelewa. Brother vipi? Ndio, unaitwa nani?
Abel.
Oh, Abel, Shadrach Meshach na Abel ama nani?
Anaitwa Abel.
Sijaelewa. Ali. Uongozi tu yeye ulimba Mombasa. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Sijaona. Waislamu, asante sana. Wakristo wa kweli? Asante, Wakristo wengi sana. Ndugu yangu, habari gani? Habari ya biashara? Biashara inaendeleaje? Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sawa sawa. Wajua siku hizi watu badala ya kufanya kazi kama hii unapata riziki yako kidogo, unangoja mtu unamnyang'anya simu yake, mwingine unampiga ngeta. Unaona bana? Hebu njoo nikusalimie kwanza, naona kidogo nikupe pongezi kwa kazi yako nzuri. Watu kama nyinyi tunawataka katika society, katika jamii. Ndugu yangu mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Erastus Omoti na Ndiko Biro.
Ah, Oma, Oimore.
Oimore maber kabisa.
Intie.
Antie maber kabisa.
Inja kanye.
Nje nyaka Kisumu.
Nyakach, nilikuwa Nyakach pale karibu na Sondu. Kuna Nyakach nyingine ama kuna Nyakach ya Sondu?
Nyakach hapo Liti Sondu hapo Sondu Mukito Uye.
Sasa hapa Sondu hapo tumetengeneza msikiti kubwa juzi hapo Sondu, alafu tunaelekea Nyakach hapo juu. Sasa kuna kitu kimoja nilisikia, hebu njoo kidogo mzee.
Haya kidogo. Mashallah. Hivi vitu ni vya wageni.
Mkaribishe mzee kidogo hapo chini.
Na kidogo hapa.
Oma.
Yes.
Intie.
Antie maber kabisa.
Kelie wachi wachamie. Nauliza hivi kabla hujakwenda mbali. Pale Nyakach mwaka wa 2000 tulishuhudia kuna Mungu mmoja aliyeitwa Omweri. Unakumbuka?
Omweri ni jamaa.
Omweri ni jamaa.
Yeah.
Alifanyaje huyo jamaa?
Huyu jamaa akikuja huko Nyakach huko, akionekana mapato itapatikana.